Wow. Eish, rafiki. Yaani tayari ushaamka mapema na ukaingia shambani. Wacha niwaambie, mashabiki, ukulima sio kazi ya watu wanaopenda sherehe. Unaweza kurauka mapema hivi kwenye hili jua kali bado ukiwa mlevi. Utajipata umezidisha ulevi, maana jua hili litaongeza makali ya pombe. Kuiva nayo utaiva.
Poa.
Sasa nimekuja na habari njema. Kuna watu kutoka kituo cha kuelimisha biashara ya kilimo waliweza kunipigia simu baada ya kuona video zangu za safari yako ya ukulima. Na sasa wanakualika upate nafasi ya kujifunza mengi kuhusu ukulima bila malipo. Hilo ni jambo zuri, sio?
Ndiyo, lakini sidhani kama nitaweza kufanya hilo. Hivi ni nani nitamwachia mtoto wangu? Kwangu mimi, hilo litakuwa gumu sana kufanikisha.
Nilijua utasema hivyo. Niliuliza kuhusu hilo na wakasema wana sehemu ya kuangalia watoto bure unapoendelea kupata mafunzo yako.
Unasema ukweli? Akiwoye, tafadhali Shikx, usiwe unanidanganya.
Sikudanganyi rafiki, najua uzito wa jambo hili, siwezi kufanya utani.
Basi nasubiri nini? Naenda kujiandaa na kuondoka tayari.
Ndio.
Naweza kukusaidia vipi?
Habari, jina langu ni Flo.
Naam, Flo.
Rafiki yangu Shikx alinipa taarifa kuhusu hapa. Aliniambia kuwa naweza jifunza mengi sana hapa.
Tutakachofanya kwanza ni kumpeleka kule sehemu ya watoto. Usiwe na hofu, mtoto wako atakuwa salama, sawa? Kisha tutarudi hapa na ujaze fomu kadhaa. Uko sawa na hilo?
Nipo sawa nalo.
Sawa.
Ukulima ni biashara. Ikiwa utatumia kiwango hiki cha fedha kupanda, kulima na kuvuna, basi hii itakuwa bei nzuri ya kuuza mazao yako. Na pia na ada ya usafiri kupeleka sokoni, sawa sawa? Tupo pamoja? Sawa. Sasa nataka tuzungumzie kuhusu mseto wa mimea. Mseto wa mimea. Najua tayari mnafikiria kuwa hili litakuja na gharama ya juu, lakini si lazima iwe hivyo. Nataka muangalie mfumo huu kama njia ya uhakika. Unapopanda mimea tofauti, una uhakika kwamba ikiwa aina moja ya mmea haitakuwa na mazao, mwingine utafanikiwa. Na pia kwa hili utaweza kuuza mazao haya katika misimu tofauti. Na pia hautakuwa na hatari ya kupoteza kila kitu ikiwa wadudu watavamia mimea yako au soko baya na kadhalika. Sawa sawa? Sawa? Haya, sasa kitu cha tatu ninachotaka tuzungumzie leo hii ni uboreshaji wa mazao. Uboreshaji wa mazao. Nitawapa mfano wa hili. Mkulima anayelima njugu. Unaweza kuziuza kwa wenye duka kama umezipika tayari, au hata kwa maduka ya jumla unakokaa. Na pia ukiamua kuziuza kwa mfumo tofauti, utauza kwa hela ya juu zaidi. Na kama tulivyosema awali, na tutairudia tena, hii ni
Biashara.
wewe ni kweli kabisa.
Mwanabiashara.
Siku zote kuwa makini kutambua fursa za kujiendeleza, ufanye utafiti vyema, kisha ufanikishe lengo lako. Ndio, ulifanikishe. Sawa, wiki ijayo tutajifunza kuhusu jinsi ya kufanya au kutengeneza mifumo ya biashara.
Rafiki, Flo. Hukunisikia? Sasa baba.
Aki Shikx, unakumbuka eneo ulikoniambia kwamba nina kutoa mafunzo ya ukulima?
Naam? Ndio.
Nakwambia inafaa. Asante sana.
Oh, nafurahia kusikia imekupendeza. Haya, sasa video zangu za Reels zipo wapi?
Samahani, nilisahau.
Aki Flo, huu muda wote hujajifunza kitu kutoka kwangu. Kurekodi safari hii ni sawia na udaku, haitaki uzembe.
Kisamahani rafiki, elimu iliyotolewa ilikuwa ya manufaa sana nikasahau, lakini nakuahidi kuwa narudi huko baada ya siku 2 na wakati huu lazima nitarekodi.
Haya, sawa. Haya, kwa ufupi ulijifunza nini?
Una muda wa kusikiza yote kweli?
Nimesema kwa ufupi.
Haya, kwanza kabisa rafiki, nimejifunza kuwa mimi ni mwanabiashara. Ni maneno machache lakini yana maana kubwa sana na kuambia. Haya, sasa nataka useme hilo nami. Mimi ni mwanabiashara.
Mimi ni mwanabiashara.
Ndio, content creation pia ni biashara.
Ni biashara.
Kulima ni biashara.
Ni biashara. Tungependa kujua, unafikiria Flo anahitajika kufanya nini? A, aendelee na mafunzo. B, atafute kazi nyingine, au C, akae nyumbani. Tungependa kusikia maoni yako. Tutumie ujumbe mfupi wa simu au ujumbe kwenye WhatsApp kwenye nambari 0748 153 120 au jibu maswali yetu kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, TikTok na Instagram kwenye akaunti zetu za kijamii @ShambaShapeUp. Tungependa kusikia maoni yako. Hadi wiki ijayo, kwa heri!